Unasemaje? Yaani mwanangu mimi ndio mwana wewe. Kivipi?
Chungu.
Msati. Msati. Cha mtungi.
Nimuitikie kama nipo ndani ama nisimuitikie? Lakini nimeambiwa mimi nisitoke humu ndani. Acha nikae kimya tu.
Wewe Maganga, wewe. Umepatwa na nini tena? Mbona unalia?
Hili limeniliza sana. Hili limeniumiza, limeniuma. Mambo kra.
Umepatwa na nini mpaka unalia?
Nimepatwa na kitu kizito. Kitu kinanisikitisha kweli. Kimenisikitisha. Mwanamke ambaye wa ndoto zangu, mwanamke wa malengo yangu. Tulikuwa tumeahidiana naye vitu vingi sana. Na malengo naye, baadaye akaja kunikubalia nimpeleke Dubai, tuende tukale honeymoon au tuende zetu Beijing China, tukakutana kina Jet Li huko tupige naye hata picha.
Haya, umepatwa na nini nakuuliza?
Nimepata na msiba.
Haya, msiba nani tena?
Sasha, she's dead.
Sasha amefariki?
Sasha amefariki.
Maganga, una uhakika unachokisema?
Hakika Ya Mungu amefariki, Mabuti amemuona kwa macho yake Champo akiwa anamuua mpenzi wangu, na bahati mbaya mimi sikuwepo. Ningekuwepo Champo asingefanya hilo tukio.
Basi babangu, basi. Basi basi. Babangu, basi basi. Pole pole sana.
Asante.
Mbona nikikuweka kwenye kifua changu unanyamaza, nikikutoa unalia tena babangu.
Usichokijua mimi nikijilaza hapo kwenye kifua chako namuona Sasha, huyo mwanamke wa malengo yangu niliyokuwa nikimpenda, anakuja. Nikilala hapo kwenye kifua chako najisikia amani kama nipo kwenye freezer. Moyo wangu unatulia, moyo wangu unamuona amani. Abedi ya Karume, naomba nilale tena nipate amani ya moyo wangu.
Basi wewe nenda nyumbani, mimi naenda hivi, baadaye nitakuja. Sawa, nitakuja kubembeleza vizuri.
Kweli unasema ya sahihi unaongea?
Ndio.
Haya. Sasha! Sasha!
Mwanangu, Asi yupo ndani, lakini nilishakwambia hili jambo tunalifanya litakuwa na vita kubwa sana. Sasa zimeanza hizo vita. Mwinyimkuu amekuja kufanya vitu vizito hapa nyumbani kwangu, lakini unanijua sikukaa kimya, nikaamua nimsindikizie mzigo wake mwenyewe, na uhakika 100% mizimu yangu imenihakikishia umemfika. Sasa hapa nafikiria kwamba akiamka itakuwaje
Mwinyimkuu. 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 Kimekuta nini Mwinyimkuu? Mwinyimkuu. Mwinyimkuu. Mwinyimkuu.
Kaka, vipi?
Naam. Hata mimi sielewi. Maana nimemkuta kaanguka chini. Anafurukuta tu. Sijui hata kitu gani kimemkuta huyu mtu. Mwinyimkuu.
Mwinyimkuu! Mwinyimkuu! Sasa sikiliza, naomba nisaidie tumpeleke nyumbani.
Sawa.
Mjomba, ina maana amefika huko?
haswa tena sana, si mchezo. Wewe ulikuwa hujui tu mwanangu. Hili sasa kumeshakucha. Labda nikwambie kitu. Asi kwa sasa inatakiwa hapa aondoke, tena aende kwa fundi wangu mimi mkubwa Simbawanga kule nikojifunza, akamweke kinga mzito ambazo yeye zinaweza kumlinda, lakini pia hatakiwi kurudi hapa, anatakiwa abaki kule kule, kwa sababu akirudi hapa ahakikishe mama yake kesha acha mambo yote ndiyo arudi.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na asante sana kwa kunisaidia mimi pamoja na Ansi. Ansi? Ansi?
Habari yako dada?
Safi. Ndio unatokea huko msibani?
Ya, natoka msibani.
Kinaendelea nini huko?
Kwa sasa hamna taratibu zozote zinazoendelea kwa sababu maiti haionekani.
Maiti haionekani? Ha. Sasa itakuwa ipo wapi?
Mimi nafikiri ni kuwaje. Ila kabla sijaondoka nataka nijue hali yake kwa sasa Mwinyimkuu anaendeleaje.
Hali yake ipo nusu kwa nusu. Si nzuri sana, si mbaya sana. Lakini pia nashukuru kwa msaada wako ulionionyesha.
Sawa. Ila kinachotakiwa kwa sasa kuwa karibu naye na kuwa mwangalifu sana juu yake.
Sawa, nitakuwa makini naye. Na sasa hivi itabidi kila atakapoenda inabidi niwe nyuma yake. Siwezi kuruhusu tena atembee peke yake.
Basi sawa. Acha mimi niondoke katika shughuli zangu.
Sawa. Karibu sana.
Mwana,
Nashukuru sana kwa msaada wako mwana. Mjomba wako ana roho ya huruma sana. Sikutegemea kama angenisaidia msaada ambao umenipatia. Na najua anafanya yote kwa sababu ni kwa ajili yako tu wewe mwana. Nakupenda
Nakupenda pia.
mwana. Hata hivyo nimefikiria, nimeona tu ni bora nirudi Dar es Salaam nikafanya maisha yangu mengine.
Yaani sifahamu na hakuna yoyote anayefahamu. Sio mimi, sio majirani hapa na ndugu wote waliokuja msibani, hakuna anayefahamu ilipo maiti. Ni jambo la kushangaza sana. Ila kama wewe unaelekea msibani, basi nenda ukajionee mwenyewe.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Ndio hivyo.
Hapana, usiondoke. Mjomba amesema anataka kupeleke huko kwa mwalimu wake ili ukapate kinga kubwa zaidi. Hata mama yako asiweze kukusumbua kabisa. Na hutakiwi kurudi hadi usikie mama yako kaacha uchawi kabisa. Si ndio mjomba?
Sawa sawa, ni kweli. Sasa Ansi, unatakiwa kuelekea Simbawanga. Mimi hapa nitakupa kinga ya kukuficha wasikuone kabisa mpaka utakapofika huko. Labda nikupe masharti yangu tu. Ukifika huko ukifanyiwa hizo kinga, utakiwi kurudi hapa, wala usiwaze swala la mama tena. Labda usikie mama yako kayaacha haya majambo kabisa, ndio utarudi, kwa sababu mimi nilikuwa rafiki, ndio maana nawapambana masuala yenu nyinyi watu wawili.
Kibuyu changu kiko wapi?
Hiki hapa ninacho.
Naomba uniwekee kwenye paji langu la uso na chini ya kifua changu.
Sawa.
Kijana wangu, hii dawa ninayokupa naomba nikupe na masharti yake. Usisahau mwanangu, unapohisi tu karibu yako kuna mbaya, basi hii dawa utaifungua, utapakaza mikononi mwako, kisha utapaka usoni. Lakini pia sio mbaya ukapaka na unyayoni. Zingatia hilo mwanangu.
Mjomba, mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru sana sana. Na sina cha kukulipa mimi mjomba. Naamini Mungu atakulipa.
Amechokoza moto.
Ni nani huyo alochokoza moto?
Wakati ukifika nitakwambia ni nani aliyefanya hivi.
Sawa, twende basi ndani ukapumzike.
Sawa, ila acha kwanza nipunge hewa, maana bado najiona siko sawa.
Sawa.
Kitu ambacho nasema kwamba nakuahidi, ipo siku na mimi nitalipa fadhila zangu kwako. Kikubwa naomba uniombee dua huko ninapokwenda.
Bila shaka kijana wangu, niko radhi fi dunia wal akhira.
na kuombea dua, kwa sababu hata hii dawa ninaitengeneza lazima tumuombe Mungu, tupitishe dua, kia ndo tunafanya hizi. Sasa shika hii dawa, zingatia nilichokuelekeza.
Dadangu, nimekuita hapa kuna kitu nataka uniambie. Alafu naomba usinifiche. Mimi ni ndugu yako. Nataka nijue wewe na Mwinyimkuu mna ushirika gani?
Kaka, mbona mimi sina ushirika wowote na Mwinyimkuu?
Okay. Umesema hauna ushirika na Mwinyimkuu. Sawa, nimekuelewa. Ulichota mchanga wa unyayo wa Sasha, uliupeleka wapi?
Amekwambia nani kama mimi nimechota unyayo wa Sasha?
Mjomba ameshakupatia hiyo dawa?
Ndiyo, amenipatia dawa. Nashukuru. Kwanza niseme nashukuru sana kwa msaada wako pamoja wewe na mjomba wako. Mmenisaidia msaada mkubwa sana sana. Naamini ipo siku na mimi nitakuja kulipa fadhila zangu kwako. Ila kwa sasa nipo safarini kuelekea Sumbawanga. Pindi nitakapomaliza shida yangu au matatizo yangu niliyokuwa nayo, nitakuomba aidha uje Sumbawanga au nikufate, twende tukaishi Dar es Salaam.
Dadangu, hii dunia na siku zote hakunaga siri za watu wawili. Siri inakuwa ya mtu huyu mmoja. Au dadangu nao umeanza tabia za uchawi?
Hapana.
Habari zenu jamani.
Salama.
Karibu.
Asante. Mna taarifa za msiba?
Msiba?
Msiba wa nani?
Sasha amefariki.
Sasha amefariki?
Usijali, unajua kukusaidia ni wajibu wangu. Alafu mimi sina tatizo lolote. Shida ilikuwa ni familia yako tu. Mimi niko tayari kwa chochote utakachokisema. Kitu cha umuhimu ninachokuomba kwako, naomba uje nyumbani ufanye utaratibu wote ili tukaishi kihalali.
Kuhusu hilo wala usijali, nipo kwa ajili yako mwana.
Sawa.
Ndiyo. Lakini cha kushangaza zaidi, mwili wake hauonekani. Si mimi, si ndugu zake, hakuna anayejua ulipo. Sawa jamani, mimi nilikuja kwa lengo la kuwapa tu taarifa. Kwa elimu.
Asante kwa taarifa.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani.
Dada, kwa hizi taarifa ukifanya uchunguzi kiundani kuna kitu unahusika.
Kaka, mimi sihusiki chochote. Nashirikiana na Mwinyimkuu kwa kawaida tu.
Nilikuuliza mwanzo ukasema una ushirika naye, lakini kwenye hili kwa 100% unahusika.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututetee. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani.